Na nini Alice?
Bosi, kingine tena.
Nani tena?
Anaitwa Jessica. Vipi? Kimeo?
Huyo ni binti wangu wa kwanza. Mwambie aingie.
Ikithibitika amefanya hivyo, hatavumiliwa kabisa, kwa sababu wananchi kwanza, maslahi binafsi baadaye.
Bosi, hiyo ndiyo kawaida yake. Tumeshindwa kusema muda mrefu, tulijua mnamfuatilia. Lakini kwa ujenzi wa zahanati hii alichokifanya kimetugusa wengi.
Lakini nilishawahi kusikia wakati fulani fulani hivi, lakini hatukuthibitisha. Unajua huyu Mabere ni mjanja mjanja sana huyu. Anacheza na akili za watendaji wengine hapa. Kwa hiyo lazima kumfuatilia. Umeelewa?
Sasa bosi,
Ndio.
kampuni iliyoshinda tenda ni Gombe Construction Limited na sio Alanas Engineering and Company ambayo anamiliki yeye na marafiki zake.
Hebu niletee hizo kumbukumbu na taarifa zote. Sawa? Haraka sana.
Karibu.
Kama hutaki kufunzwa na sisi, utafunzwa na ulimwengu. Na mashaka kama wewe ni mwanangu kweli.
Mimi sina jibu. Kamuulize mkeo.
Unaniambia nini Jessica?
Umenisikia. Lakini mimi sikuja unipe pesa.
Nikupe pesa ukale wewe pombe sio?
Haya ni maneno ya watu tu. Mimi nataka pesa.
Sikupi. Unakwenda wapi?
Kwenda kutafuta pesa.
Mama Shishi yupo?
Hayupo.
Joa, mbona unanibadilikia hivi?
Unataka nifanyeje? Hapa sio. Utaleta balaa, shauri yako. Mimi sijali. Ila nakuonea huruma wewe kwa kuwa namuona mkeo ana wivu sana.
Wivu ni jambo la kawaida kwa mwanamke.
Dada, dada, kumbe baba umerudi.
Ndio nimerudi sasa hivi.
Bado unakula ujana eh?
Bila pesa siwezi.
Babako si yupo? Jessica mwanangu, badilika. Unaharibu usichana wako kwa tamaa. Angalia siku za uhai wako kama mama wa familia bora.
Baba karudi.
Sijui.
Natoka mara moja. Kama dakika moja.
Usiku Jessica, wapi tena?
Da Jessica, naomba kwanza nisaidie hesabu hii.
Nikirudi.
Ukirudi nitakuwa nimelala. Hapa. Hapa.
Da, mdogo wangu. Mpaka nile nishibe ndo akili itaamka.
Kuna siku utarudi usiku utakuta tumeama.
Nitakuja na baba.
Za kazi dada. Nzuri.
Shikamoo mama.
Mama. Mmeshindaje? Vizuri. Kamalizie homework.
Kazi, nataka pesa yangu.
Wiki moja ni mbali sana. Siku mbili hizi hizi.
Basi njoo hapa hotelini kwetu tupate dina na Jocelyn.
Huyo demu amekushika penyewe, huna jeuri.
Kaka, mi punzi hapa zimekata, nasubiri kuzikwa tu.
Haya, nakuja bosi.
Saizi uendi popote. Nasema hutoki, ukitaka twende wote.
Yaani siku moja ulioanza kuzurura umejifunza kunidharau kiasi hiki?
Nimekuvumilia kwa miaka mingi sana kwa uchafu wako, lakini sasa imefika kikomo.
Baba na mama msipigane.
Mwanamke pepo wewe.
Umezidi tamaa mzee wewe.
Acha kauli za dharau.
Poa. Nimechelewa eh?
Kawaida.
Samahani, sijalipa taksi.
Bila samahani.
Naomba hela.
Shilingi ngapi?
20,000.
Hali si shwari.
Acha woga. Tusogeeni pembeni tuongee.
Tunahitaji kiasi chetu kilichobaki.
Mlipo kwa kazi mlioshindwa kuifanya.
Mzee, acha uni wako. Tutaharibu zaidi tukaishi msituni. Hamna tena muda wa kuharibu, kwani Gumbo yuwai na hapo ndipo mnatafuta ili mponde vichwa vyenu. Yule kijana ule mlikuwa naye ameeleza kila kitu kwa kuwasaidia. Kimbilieni msituni.
Vijana wangu, hali ni mbaya kwenu na kwetu. Kimbieni.
Sema nini baba? Yaani leo Jocelyn hatoki. Kwa sababu ile introduction yetu nikampiga na laki.
Unanionea, yule ni wa kwetu, nilishamwelezaga.
Ah, wako ni dada yako. Sawa. Kwa hiyo ni kwa sasa hivi itabidi unitamie shemeji tu yani.
Sikubali unyonge, haki yangu unipe.
Sema nini? Ondoa pressure. Ameniambia atakuja na demu mkali sana.
Ha?
Nitamwambia kuunganishie. Sawa.
Ninafurahi sana ninapokukuta kila siku ukinisubiri.
Ahadi zako hupasua sana moyo wangu na kunifanya nawahi kabla ya muda tuliokubaliana. Ah, shit. Okay.
Habari za kutangulia.
Nzuri.
Karibuni tukajumuikie sote pale.
Pale haendi mtu. Tokeni hapa mje mkae hapa.
Mimi naona kama pale ndo pako vizuri.
Hivi mwanamke unajifanya mjanja sana eh? Nimeshakwambia pale mimi siendi. Cha kufanya nakupa dakika hizi 5. Kaage uje urudi ukae hapa.
Kwa hiyo unanitisha au?
No, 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 no.
Tamaa zako ndizo zinazokutishia maisha.
Baby, tuondoke. Hapa sio shwari.
Kuna nini? Ha?
Tuondoke.
Kamwite Jessica.
Jessica unaitwa. Fanya haraka, babako anakusubiri.
Yupo? Jana usiku ulikwenda wapi?
Sikwenda popote.
Yule uliokuwa naye ni nani?
Sijui.
Acha uongo. Nimekuona kwa macho yangu. Jana alirudi saa ngapi?
Kwenye saa 5 usiku.
Uongo huo.
Mama yako muongo. Nitakutandika kichwa sasa hivi. Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa hotelini.
Yule uliokuwa naye ni nani?
Kwani wewe yule ulikuwa naye ni nani?
Jessica, unanikosea adabu. Dawa yako iko kwenye bomba la sindano.
Nakuhitaji ofisini kwangu haraka sana. Haraka sana uje mara moja.
Nilidhani umeshaondoka.
Bosi ameshafika? Haya, anakuja.
Twende tuongozane.
Toka lini? Tangulia.
Tukiongozana kuna ubaya?
Nimekwambia tangulia.
Anza kuondoka wewe.
Na bosi.
Imekuwaje umekiuka taratibu za manunuzi? Unajipa kazi mwenyewe bila kuingia katika ushindani? Huu ni ukiukaji wa utaratibu kwa makusudi, kwa maslahi yako binafsi.
Bosi, taratibu zote zimefuatwa. Hayo unayosikia ni majungu dhidi ya mafanikio yangu.
Najua majungu yapo. Hata hivyo uchunguzi utafanyika. Lakini kwa kiongozi mwenye cheo chako hutakiwi kutuhumiwa kwa hili. Tena na wafanyakazi wa chini yako.
Nakuhakikishia bosi, kazi imeenda kwenye kampuni iliyoshinda tenda. Hakuna longolongo hapo, kila kitu kiko wazi.
Je, kampuni hiyo ina sifa ya kufanya kazi hiyo? Na imepitishwa na bodi kweli?